Hatimaye daktari wa Kitanzania agundua dawa ya ukimwi. TL Msigwa, daktari kutoka nchini Tanzania, amefanikiwa kugundua dawa ya 4A9 inayoweza kutibu maradhi ya upungufu wa kinga mwilini ukimwi. Kwa mahojiano maalum, daktari huyo ameeleza namna alivyofanikiwa uzinduzi na kugundua dawa hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye TL Msigwa, daktari kutoka nchini Tanzania, amefanikiwa kugundua dawa ya 4A9 inaweza kutibu maradhi ya upungufu wa kinga mwilini ukimwi. Akiongea katika mahojiano, ameeleza namna alivyofanikiwa kugundua dawa hiyo. Na Waziri Daktari Mabula aingia mtaani kukagua utekelezaji maendeleo ya ardhi. Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi Daktari Angeline Mabula amefanya ukaguzi katika mtaa wa Ndachi jijini Dodoma kuangalia utekelezaji wa maendeleo aliyoyatoa kwa idara ya ardhi nchini kuhakikisha zinafuata wananchi angalau mara mbili kwa wiki kwa lengo la kutoa huduma za sekta ya ardhi. Daktari Mabula alifanya ukaguzi huo mwishoni mwa wiki katika eneo hilo la Ndachi ikiwa ni jitihada zake za kuhakikisha huduma ya sekta ya ardhi zinaongezwa karibu na huduma itayopatikana maofisini. Mbali na juhudi hizo, kwa sasa Wizara ya Ardhi inabadilisha mfumo yake kutoka analojia kwenda dijitali, ambapo moja ya hatua kubwa iliyofikiwa ni utaratibu wa kupeleka wamiliki wa ardhi ankara za malipo kupitia ujumbe wa simu za kiganjani. Katika ukaguzi huo, Daktari Mabula alianzia ziara yake ofisi ya mtendaji kata iliyopo eneo la Ndachi Eboda, ambapo aliwakuta watendaji wa sekta ya ardhi kutoka ofisini na mkurugenzi wa jiji la Dodoma wakitoa huduma kama ilivyoelekezwa. Nimekuja kuangalia kuona maelekezo yangu kuwa badala ya wananchi kwenda kila mara ofisini katika maofisi ya jiji kupata huduma, basi ofisi hiyo ipange walau mara mbili kwa wiki kwenda katika mitaa kusikiliza changamoto za ardhi. Nimekuja hapa kuangalia kuona kama hilo limetekelezwa, alisema Daktari Mabula. Mkienda katika mitaa muende na ofisini, yaani idara zote za sekta ya ardhi, kwa lengo la kusikiliza kero, kutoa hati, na kama ipo haja ya kwenda eneo la mgogoro basi muende na mtoe tangazo kuwa mtakuwa mahali fulani, alisema waziri huyo. Hata hivyo, Waziri Daktari Mabula akiwa katika ofisi ya mtendaji wa kata ya Ndachi alipata malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi wakidai kuna mtu anayemilikishwa kiwanja eneo la Ndachi mnadani kwa maelezo kuwa kimetokea kwenye shamba lake, jambo walio dai sio la kweli. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo, Makazi Angeline Mabula amefanya ukaguzi katika mtaa wa Ndachi jijini Dodoma kuangalia utekelezaji wa maelekezo aliyotoa kwa idara ya ardhi nchini kuhakikisha zinawafuata wananchi angalau mara mbili kwa wiki kwa lengo la kutoa huduma za sekta ya ardhi. Na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajia kukutana na kamati ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, mawaziri wa sekta husika na mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika saa 8 mchana kwenye ofisi ya Waziri Mkuu Magogoni Ikulu, Jumatano tarehe 17 Mei mwaka 2023 kwa utaratibu wa wakuu wa mikoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Kwa sasa serikali inaendelea kuwaisi wafanyabiashara wa soko hilo kuendeleza shughuli zao za biashara, wakati serikali inajiandaa kukutana nao kwa lengo la kuwasikiliza na kushughulikia kero zao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kukutana na kamati ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo na mawaziri wa sekta husika na mamlaka ya mapato Tanzania TRA.